Kocha wa Young Africans na mzungumzia bosi mwenyewe Luc Eymael amesema kwamba kuna kitu kinanukia Jangwani. Sasa ni kipi ama ni jambo lipi ambalo analizungumza kocha Luki? Nitakufahamisha hapa kwa rahisi zaidi, jiunge tu kwa ku subscribe. Wakati Young Africans ambayo inazidi kuweza kuwafukuzia watani wao wa jadi, nazungumzia Simba katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael amesema kwamba kuna kitu ambacho kina nukia Jangwani ama mitaa ya Twiga na Jangwani pale. Yanga ambayo inashikilia nafasi ya tatu ama ipo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi hiyo ya Vodacom Tanzania Bara inashuka leo dimbani kuweza kuvana na kikosi cha Mbeya City kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Na hii ni kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa Young Africans Bwana Frederick Mwakalebela ambaye mchezo huo utaambatana na tukio la kuweza kuadhimisha miaka 85 tangu kuanzishwa kwa klabu yao hiyo. Hivyo kutakuwa na surprise kibao kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Azungumzia Young Africans ambao watakuwa wakiwakaribisha wagonga nyundo kutokea jijini Mbeya. Azungumzia Mbeya City, anasema klabu yetu inaadhimisha miaka 85 tangu ianzishwe. Sambamba na hilo, tutakuwa na mechi na Mbeya City uwanja wa Taifa. Ningependa kuwaomba mashabiki wa Yanga kuweza kujitokeza kwa wingi katika tukio kubwa kama hili na la kihistoria litaambatana na surprise kibao, na niwakumbushe wimbi la ushindi litaendelea kama kawaida. Wakati Mwakalebela akieleza hayo, Luc Eymael amezidi kuwapa jeuri wapenzi wa klabu hiyo akiwaambia angalau kwa sasa anaweza kuahidi kitu kwa jinsi anavyokiona kikosi chake ama kwa namna ambavyo timu yake kwa sasa inacheza. Anasema kwamba baada ya kukinoa kikosi hicho kwa muda mfupi, anaamini lolote linaweza kutokea msimu huu, kuanzia ubingwa wa ligi kuu bara hadi kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Federation Cup, ambayo pia Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo ina shiriki ama iko kwenye mashindano hayo ya kombe la shirikisho, lakini ni la Azam hili. Anasema kwamba sikuja Yanga kutembea, nimekuja kufanya kazi iliyo bora. Niwaambie mashabiki wa Yanga, huu ni mwaka wao wa kufurahi. Uwezekano wa kuchukua ubingwa upo, na cha msingi tushirikiane kuweza kuisupport timu. Kila jambo lenye mafanikio linahitaji umakini katika utendaji, ndio maana kila siku nawasisitiza wachezaji wangu kuweza kutimiza wajibu wao ambao umewaleta Yanga. Alisikika akizungumza kocha Luc Eymael, Mbelgiji huyo ambaye anasema kwamba wapenzi wa Yanga watafurahi zaidi mzunguko huu wa pili wa ligi kuu bara, na kwamba mechi zao tatu zijazo zitadhihirisha hilo ama ataonyesha hilo wazi kwenye michezo ambayo watakuwa wakicheza. Anasema kwamba kwa pengo lililopo kwa sasa baina yao na Simba alama 7, haoni sababu ya watu wa Yanga kutokuwa na matumaini na ubingwa wa bara, akiamini lazima wapinzani wao hao watateleza tu, hasa baada ya kuweza kufungwa juzi na JKT Tanzania kwenye mchezo ambao walipoteza. Azungumzia watani wa jadi wa Young Africans hapa Simba Sports Club, mnyama mkali. Kwa upande mwingine, kocha huyo amezungumzia pia mshambuliaji wake mwa Ivory Coast Yikpe Germain ambaye anasema kwamba akiwataka mashabiki kutokuwa na hofu naye, kwani tayari ameshagundua tatizo lake, akiahidi kuweza kulifanyia kazi. Yikpe ambaye amekuwa akilaumiwa na baadhi ya mashabiki, lakini pia amekuwa akikosolewa na baadhi ya wachambuzi wa soka kwa kushindwa kuweza kutumia mwili wake, na wengine wakienda mbali zaidi na kusema kwamba ukimwona Yikpe na anachokifanya ni vitu viwili tofauti kabisa ambavyo haviendani. Na mmoja wa mshambuliaji alidiriki kusema kwamba miongoni mwa usajili ambao pia Young Africans wamekosea pia ni pamoja na kumsajili Yipe Germain ambaye anakosa nafasi za wazi kabisa na timu ikiwa inahitaji ushindi ama timu ambapo inahitaji matokeo. Anasema hivi kocha sasa, Yipe ni mchezaji mzuri ambaye anatambua wajibu wake akiwa kazini, lakini upungufu wake upo kwenye balance ya miguu. Mashabiki wasiwe na hofu, na kwa kushirikiana na kocha wangu wa viungo tumeanza kuweza kumsaidia, atakuwa fiti kabisa, alisikika akizungumza kocha Luc Eymael. Sambamba na hilo, anasema kuwa anahitaji mshambuliaji mwenye njaa ya mabao ili kuweza kukifanya kikosi chake kuwa tishio zaidi ama kikosi hicho kuwa cha moto zaidi kila ambako kinakutana na timu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa muda wa usajili umepita, nachokifanya na msaidizi wangu Master Charles Boniface Mkwasa anasema hivyo ni kuwapika hawa tulionao na kuelekeza jinsi ya kufunga mabao zaidi ambayo ndiyo kiu walionayo mashabiki kwa sasa. Tunajua wanataka ushindi wa mabao mengi zaidi, alisikika kocha Luki. Anasema kwamba iwapo wataendelea kuwapo Jangwani msimu ujao, dirisha la usajili wa kiangazi atashusha vifaa, mashine za nguvu zaidi ama vifaa vya nguvu, wakiwemo washambuliaji hatari zaidi ili kuweza kuitawala soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Alikuwa ana imani hiyo ama hizo ni ahadi ambazo anazitoa kocha Luc Eymael kuelekea kwenye usajili ambao utafunguliwa. Nazungumzia kwenye dirisha kubwa la usajili la majira ya joto. Young Africans leo itakuwa ikiadhimisha ama watakuwa wakifikisha miaka 85 tangu timu hiyo ilivyoasisiwa ama tangu klabu hiyo ilivyoweza kuanzishwa mwaka 1935. Kwa hiyo ni miaka 85 ambayo leo inatimizwa ama leo ndo watakuwa wakisherekea. Na taarifa zaidi kuhusiana na hiki pia nitakuwa nakufahamisha na kadri ambavyo pia naweza kuzipata. Hao ndio mabingwa wa kihistoria ambao wamechukua ubingwa mara 27 wakiwaacha watani wao wa jadi. Nazungumzia Simba Sports Club ambao walianzishwa mwaka mmoja baada ya Young Africans kuanzishwa. Nazungumzia mwaka 1936 wao wakiwa ni mabingwa mara 20 toka ligi kuu pia ilivyokuwa imeanzishwa. Kwa hiyo leo ni sherehe mara mbili, kwa maana sherehe dhidi ya Mbeya City, lakini sherehe ya pili itakuwa ni hiyo ya kuweza kutimiza miaka 85 tangu alivyoiasisi ama tangu klabu hiyo ilivyoweza kuanzishwa, na ilikuwa ikitajwa miongoni mwa klabu ambazo pia zina mashabiki wengi zaidi ama ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikivutiwa na watu wengi zaidi. Lakini kwa sasa hivi, kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, anasema kwamba Simba ndo klabu yenye mashabiki wengi zaidi kwa sasa hivi, kwa maana kwa timu za hizi Kongo, ukizungumzia Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda, lakini kikubwa ama kubwa zaidi anasema kwamba alama 7 ambazo wamepitwa ama wameachwa na watani wao jadi Simba Sports Club si kitu, ni jambo ambalo linaweza likatokea wakajikwaa na kuweza kuanguka na wao ikawa rahisi zaidi kuweza kuzifikia alama ambazo wanazo Simba Sports Club sasa hivi, na wakiwa bado wameendelea kusimama kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara wakiwa na alama 50 ambazo wameweza kuzivuna kwenye michezo yote ambayo wamekwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Na wazungumzia kwa upande wa Simba Sports Club ambao pia wao leo watakuwa kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro pale wakihakikisha kwamba wanaikata miwa vizuri. Ama je, ni Mtibwa Sugar atafanikiwa kuweza kumzuia mnyama mkali, amzungumzia Simba Sports Club, ili asiweze kupata matokeo ya ushindi, ama Simba ataendelea kuweza kuitafuna tafuna miwa ya mashambani kutokea Turiani kule mkoani Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba ndio inaongoza Kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwa na alama 50 ambazo wamezikusanya ama alama 50 ambazo wanazo kwenye michezo 20 ambayo wamekwisha kuicheza mpaka hivi sasa, ama michezo yote ambayo wamejitupa dimbani, huku wakifuatia na Azam Football Club ambao wao wapo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na Azam baada ya kucheza pia michezo 20 wamefanikiwa kuweza kusanya alama 41. Young Africans mabingwa wa kihistoria wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 37 katika michezo 18 ambayo wamekwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Kwa hiyo leo utakuwa ni mchezo wa 19, alafu wakiwa wamebakisha ama wamebakiza kiporo kingine ambacho kitawafanya sasa waweze kutimiza michezo 20 ya ligi kuu. Na leo ndo mchezo wa mwisho kwa maana ya Young Africans wanacheza mchezo wa mwisho kuweza kuingia duru ya pili ama kuweza kuingia katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo unaweza kuona, alafu timu ambayo inacheza leo dhidi ya Young Africans ipo katika nafasi ya 18, ni dhaifu ile hali. Nazungumzia Mbeya City ambao katika michezo 20 ambayo wameicheza, yani wamekusanya alama 17. Yani michezo ni mingi kuliko alama walizonazo, ni pungufu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nani anaweza kama mteja hapa, na ni wazi dhahiri kabisa kwamba Mbeya City atakuwa mteja wa Young Africans kwenye mchezo siku hii ya leo, huku kocha akiwa na imani kubwa kwamba mashabiki wa Jangwani furaha itaanza kurejea kama watafurahi siku za hivi karibuni, na kuweza kuhakikishia kwamba nguvu bado wanazo, nia wanayo ya kuweza kumshinda mnyama mkali Simba Sports Club na kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 19-20 ndo huu hapa ambao bado ungali unaendelea. Voice Kitaa TV ipo karibu na wewe kabisa kuweza kuhakikisha kwamba matukio yote na kila ambalo linaendelea basi inakuwa na kufikia kwa ukaribu na urahisi zaidi, ili taarifa hizi na ripoti nyingine nyingi ambazo tunaendelea kuweza kukufikishia ziwe zina kuja kwa ukaribu ama ziwe zinakuja karibu yako. Nikukumbushe tu jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo nikwambie asante, na wewe ni mtu muhimu sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Lakini pia una nafasi na kuachia kwa muda huu wa kuweza kuyaandika maoni yako na mtazamo gani juu ya hiki ambacho amekizungumza kocha Luc Eymael na kusema kwamba bado wana imani kuweza kutoa ushindani kwa Simba Sports Club. Pointi 7 ama alama 7 si kitu, wana uwezo wa kuweza kuzifikia na kuweza kuutoa hata ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Andika maoni yako huru kabisa kwa kuweza kuzingatia kanuni pamoja na taratibu, alafu mimi nitakuwa nikipitia na kuweza kufanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikutakia wakati mwema.